Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati ambao tunakwenda kumleta mtumishi wa Mungu Charles Mwakitalu ili atuletee maneno ya Mungu. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo ni wakati, andaa moyo wako nitapokwenda kuomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu kwa wakati huu mzuri ambao mfalme anakwenda kumweka mtumishi wako mikononi mwako, ambaye Mungu anakwenda kunena siri zako katikati ya watu wako. Baba, ninakushukuru kwa sababu Roho Mtakatifu utamwatamia, utamsimamia, mpe ujasiri na uweza katika jina la Yesu, likiomba na kushukuru. Amen. Basi hebu mshangilie Mungu wakati ninapomkaribisha mtumishi wa Mungu Mwakitalu ili atuletee yale ambayo Mungu ameweka ndani yako. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la leo kuhusu mauti, kifo. Kifo, mauti. Kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho ya kiroho kutoka kwa watumishi mbalimbali kama wakina Bishop Reverend Gwajima, wanaweza kuelewa nini mauti, nini maana ya kifo, nini maana ya kifo. Watu wengi wanajiita Wakristo wakiwa bado wamebaki kwenye kifo, wamebaki kwenye mauti. Kifo, kifo, mauti ambayo ni adhabu ilitoka kwa Mungu kwa ajili ya dhambi. Mungu aliachilia adhabu ya kifo kutoka kwa Adamu baada ya dhambi, baada ya uasi, mauti. Lakini kabla sijaendelea mbele sana, tuangalie katika kitabu cha Ezekieli, 18 mstari wa 23. Mstari wa 23. Mchungaji, naomba tufungue kitabu hicho.
Basi nitasoma kama ilivyoandikwa katika Ezekieli 18 mstari wa 23.
Amina.
Biblia inasema, je,
Je,
mimi naifurahia kufa kwake mtu mwovu?
mimi nafurahia kufa kwake mtu mwovu?
Asema Bwana Mungu.
Asema Bwana.
Si afadhali kwamba agaili na kuiacha njia yake akaishi?
Si afadhali ya kwamba akaili akaiacha njia yake na akaishi? Hivyo mtu akifa watu wanasema Mungu amemtwaa, Mungu amependa, amempenda, tulimpenda, Mungu amempenda zaidi. Lakini si kweli, si kweli. Si kana kwamba mtu akifa basi Mungu amependa mtu huyo afe, au huyo mtu Mungu amempenda yeye zaidi kuliko sisi. Tukiangalia katika kitabu cha Ezekieli 18 mstari ule wa 23. Ezekieli 18 mstari ule wa 23. Mungu anasema, je, mimi nafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu. Je, mimi nafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu. Si afadhali kwamba agaili na kuacha njia yake akaishi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tutaendelea kujikumbusha katika kitabu pia cha Mithali 15 mstari ule wa 24. Mstari 15 mstari ule wa 24. Naomba mchungaji unifunulie hicho kitabu, some hapo ulipo. Mithali 14, Mithali 15 mstari wa 24.
Nitasoma kama ilivyoandikwa Methali 15 mstari wa 24.
Amina.
Kwa mtu mwenye akili
Kwa mtu mwenye akili
njia ya uhai huenda juu,
njia ya uhai huenda juu,
ili atoke katika kuzimu chini.
ili atoke katika kuzimu chini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini watu wengi, mara nyingi watu hao nao huwa wanakiri kwa midomo yao katika sheria ya dhambi, katika Torati wanakiri, wanasema. Wakati mwingine utaona ni Mkristo kabisa, wakati mwingine ni mtumishi wa Mungu ananisikia, wakati mwingine ni mchungaji, unakuta anaomba kabisa kama vile ambavyo ameona mapito ya Ayubu alipokuwa. Ukifuatilia kitabu cha Ayubu, amekuwa na maneno ameongea pale kwa kadha wa kadha, namna siku za kuishi za mwanadamu. Unakuta mtu anasema, baba naomba na kuomba baba, miaka ya kuishi ya mwanadamu najua si mingi, ikizidi sana ni 100, ni 70 tu. Si kweli, huwezi kumpangia Mungu. Ni kweli Mungu alipoona wanadamu wanamsumbua kwa dhambi, aliamua kuwapunguzia miaka. Lakini sasa si kana kwamba maisha yako ya leo ndivyo hivyo mpaka sasa upo kwenye sheria ya Torati.
Bwana Yesu asifiwe sana. Usimpangie Mungu, usimpangie Mungu. Ukisoma katika kitabu, naomba mchungaji fungua kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6. Hosea 4 mstari wa 6. Hosea 4 mstari wa 6.
Basi nitasoma kama ilivyoandikwa Hosea 4 mstari wa 6.
Atasoma. Amina.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Wanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
Kwa kuwa wao wamekataa maarifa,
mimi nami nitakukataa wewe,
mimi nami nitakukataa wewe,
usiwe kuhani kwangu mimi.
usiwe kuhani kwangu mimi.
Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako,
Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako,
mimi nami nitawasahau watoto wako.
mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mtu ananielewa vizuri. Halo? Sijui kama unanielewa vizuri. Sijui kama vile inakuingia. Yaani si kwamba basi ni vile ambavyo ilivyokuwa katika Torati ndivyo ilivyo hata sasa. Tutaelewa tu maana mbele, utanielewa vizuri. Utanielewa vizuri nini namaanisha. Utanielewa vizuri kwa maana kwamba Yesu alikuja kufanya nini sasa. Utanielewa vizuri hapo mbele. Naomba uandae mchungaji kitabu cha Mithali 18:20 pale. Utanielewa vizuri. Naomba ufunue mchungaji kitabu cha Mithali 18:20 hadi 21. 18:20 hadi 21. Ili uelewe kwa wewe ambaye unakiri kifo. Naomba simama kidogo hapo. Nimueleweshe vizuri mtu anayeniangalia. Nimueleweshe vizuri mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Wakati mwingine unaweza ukawa hauelewi unapotamka kwamba mimi siku zangu zitakuwa ni miaka 70 tu. Mimi siku zangu zitakuwa ni miaka tu 80. Unajipangia, unampangia Mungu, lakini huelewi unachokifanya kina madhara gani au kina matokeo gani. Nataka nikwambie, usifuate tu kwa maisha ambayo ameishi Ayubu. Ni tofauti Ayubu alivyoishi na jinsi alivyoishi Nabii Elia. Ni tofauti alivyoishi Baba Ibrahimu na jinsi alivyoishi Ayubu. Kwa hivyo vile vile na wewe hauwezi ukawa kama Ayubu, kwa sababu kuna tofauti kati ya Ibrahimu na Daudi. Kwa yamkini Mungu amekuchagua wewe umtumikie. Yesu anakuja hivi karibuni. Ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini wewe umejitengenezea mauti, umempa shetani nafasi, umempa ibilisi nafasi kwa ajili ya kutamka kwako mwenyewe, alafu umemkaribisha roho ya mauti na umekaribisha kile ambacho unachokitamka kikujilie sasa, ukaondoleshwa pasipo wakati na kusudi la Mungu. Abu mchungaji, tusome hicho kitabu, naona nitaeleweka zaidi vizuri. Mithali 18, Mithali 18 mstari wa 20 hadi 21.
Basi nitasoma kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mithali 18:21, 20-21.
Amina.
Nasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake,
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake,
atashiba mazao ya midomo yake.
atashiba mazao ya midomo yake.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
na wao waupendao watakula matunda yake.
na wao wapendao watakula matunda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuona katika uumbaji wa Mungu, aliumba kwa kutamka. Alisema na iwe nuru, na iwe nchi kavu, na iwe ikawa. Kila kitu Mungu alisema kwa kutamka. Lakini pia tunaona kwa namna Mungu ambaye ametuumba sisi, alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Lakini je, sisi tunafanana na Mungu kwa mwili? Hapana, maana Mungu ni roho, nao waabuduo inapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa maana kwamba sisi Mungu ametuumba tunafanana naye kwa roho. Ina maana sisi tuna uwezo na asili ya kiungu, na ndio maana tuna uwezo wa kutamka neno linakuwa. Hivyo unapojitamkia kwa namna ya miaka yako, kwa namna ya maisha yako, kwa maana yani unapokili kile unachokikili ndicho kinatokea. Wakati mwingine unakuta ni mtu kabisa, ni mtu ambaye yuko kanisani. Wakati mwingine anakutana na mtu, unakuta anakutamkia, mpendwa, habari ya leo. Oh, mbona hatujaonana siku nyingi? Je, unaabudu wapi sasa hivi? Njoo bwana, ukifa je utazikwa wapi? Njoo kanisani kwetu. Njoo uabudu pale ukipata matatizo. Wewe unamwabudu Mungu kupata matatizo, wakati yeye Mungu Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hivyo basi kwa wale watakatifu hatui kwa namna ya kutamka namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amini amini nakwambia, Amini nakwambia. Naomba mchungaji andaa kitabu cha Warumi 8 mstari wa kwanza hadi wa pili. Alafu utaandaa pia pembeni kidogo pale Yohana wa kwanza mstari ule wa 3, sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaanza na Warumi. Amini nakwambia. Amini, amini nakwambia. Naomba tusome hicho kitabu. Warumi 8 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Warumi 8 mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu,
Biblia inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani hapo sasa unaanza kunielewa taratibu. Nadhani hapo sasa unaanza kunielewa taratibu. Wewe unasema nimemwamini Yesu, lakini bado unakiri kwa namna ya miaka ya kuishi. Unampangia huyo Yesu. Lakini hapa tunaona kwamba hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hello? Sijui iko mtu ananielewa hapo. Sijui kama naeleweka vizuri taratibu. Yohana wa pili. Yohana wa kwanza. Sorry, pastor. Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 13 hadi ule wa 14.
Basi nitasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa
13 hadi ule wa 14.
13 hata wa 14. Biblia inasema, ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia.
Biblia inasema, ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia.
Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini
Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini na kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu.
na kuingia uzimani, kwa maana tuwapenda ndugu. Yeye asiyempenda akaa katika mauti.
Yeye asiyempenda akaa katika mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui yuko unanielewa hapo ulipo. Nadhani unaanza kunielewa taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo Mungu alionyesha upendo kwetu sisi. Mungu alionyesha upendo kwetu sisi. Nataka uone upendo wa Mungu jinsi alivyouonyesha kwetu sisi. Alivyouonyesha kwangu mimi, alivyouonyesha kwako wewe unayenisikia, wewe unayeniangalia kwa nyumba yako, wewe unayeniangalia kwa simu yako, jinsi Mungu alivyouonyesha upendo kwetu sisi kwako wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mchungaji andaa kitabu cha Warumi. Andaa kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 5. Hapo tutasoma kidogo mistari mpaka ule mstari wa 21. Utaanzia ule mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 21. Andaa hicho kitabu hapo mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenyewe alionyesha pendo. Sasa hapa nataka unielewe vizuri jinsi gani tulitoka kwenye dhambi, kwenye hukumu ya kifo ambayo Mungu aliachilia tangu Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pause kidogo saa nyingine ili kuingie unielewe vizuri. Nataka uelewe jinsi gani unapokuwa umemwamini Yesu umeondoka kwenye sheria ya hukumu ya dhambi ambayo dhambi hupatikana na mauti, ambayo wewe leo hivi bado umeing'ang'ania. Upo kanisani unapiga maktaba lakini unakiri mauti, unakiri kifo, unakiri matatizo, chochote unakiri. Tumejikumbusha kwenye kitabu pale cha Mithali 18 kwamba unachokiri ndicho kinachokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa nataka uangalie pendo Mungu alilolionyesha kwetu sisi. Karibu mchungaji, naomba tuende hapo.
Warumi 5.
Warumi 5 mstari ule wa 8, tutaenda mpaka mstari wa 21.
Basi nitasoma kama ilivyoandikwa katika Warumi 5 kuanzia kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwapo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakaye kuja. Lakini karama ile Haikuwa kama lile kosa. Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa ajili ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika na kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Lakini sheria,
Ishia hapo mchungaji. Malizia tena hapo kidogo mbele.
mstari wa 20, lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello. Hivyo Yesu anatumia yani kinywa au ulimi wa mwenye haki, mtumishi wake mwenye haki, kuleta kukamilisha neno la uzima. Lakini pia shetani Ibilisi anatumia kinywa au ulimi wa mtu mwovu kukamilisha mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukamilisha mauti. Ibilisi anatumia kinywa kukamilisha mauti. Lo, lakini pia Yesu anakamilisha neno la uzima kupitia watumishi wake. Ukiangalia katika kitabu cha Mithali 10:20 hadi 21, ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule. Lakini tutajifunza kwenye maandiko mengine kadha kadha hapo ambayo inazungumzia kinywa cha mwenye haki. Nafikiri kama unanielewa vizuri. Kila mwenye haki amwaminie Yesu yuna uzima wa milele. Kila mwenye haki amwaminie Yesu yuna uzima wa milele. Na Yohana 3:36, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukimwamini Yesu una uzima wa milele. Halo? Yuko mtu anaelewa vizuri pale? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niseme asante Yesu. Niseme asante Yesu. Mwambie jirani yako, jiandae kuipokea, hii ni kubwa kwa Yesu. Ipokee, hiyo ni kubwa kwa Yesu. Yesu alisema, mimi niseme asante Yesu. Yesu alisema. Nitamalizia hapa kwa kusema Yesu alisema, alafu mbele kidogo nitatoa tahadhari pale. Nitatoa tahadhari hapo chini kidogo. Nataka nielewe vizuri. Niseme tu kwa kusema Yesu alisema. Asante Yesu. Yesu alisema katika Yohana 11 mstari wa 23 hadi ule 26, nitasoma kama ilivyoandikwa kwa jina la Yesu. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Yesu alikuwa akisema na ndugu yake na Lazaro. Lazaro alipokuwa amekufa, yuko kaburini, zimepita siku 4. Yesu amekuja pale kwenda kuwaona. Yule ndugu yake Lazaro, na akawa anasema na Yesu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa anasema na Yesu, akamwambia ndugu yako atafufuka. 24, Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie ajapokufa ataishi. Anayeishi No, 26 anasema naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa, hata milele. Je, unayasadiki hayo? Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nirudie mstari wa 26. Anasema na kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa, hata milele. Je, unayasadiki hayo? Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri unanielewa vizuri hapo eh? Huyu ni Yesu anasema. Anasema huyu ni Yesu anasema mtu akiishi akiniamini hata kufa. Hata kufa. Kikubwa tu nitoe tahadhari. Tahadhari, pokea tahadhari. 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 Pokea tahadhari hapo. Tahadhari katika kitabu cha andika, kitabu cha Mithali 15:29. Naomba mchungaji atanisomea hicho kitabu. Alafu pia kuna kitabu cha Warumi 6:12. Alafu tutasoma kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 8. Nitaishia hapo kwa tahadhari, ili ukae na Yesu na uwe salama, uwe mzima. Ikiwezekana Yesu anapokuja siku hiyo, maana Yesu anapokuja anasema nitakuja kuhukumu walio hai na wafu watafufuliwa kwanza. Kwa hivyo lazima kutakuwepo na watu walio hai. Sio kwamba watu wote lazima watakufa kama wanavyosemaga watu, kila mmoja lazima afe tu. Hapana, kuna wengine Yesu atakuja kuwakuta wazima. Kuna wewe Yesu atakuja kukukuta mzima ukiamini, ukiishi kwa ajili yake, ukiishi ukimwamini yeye, Yesu atakukuta wewe ukiwa mzima. Kwa hiyo usijitamkie kifo, usijitamkie mauti. Kataa mauti ya kutamkiwa. Kataa mauti ya kunuiliziwa. Kaa na Yesu uwe salama. Yesu anakuja, tunakuwa tunanyakuliwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba mchungaji nikuinue katika kitabu cha Mithali 15:29.
Mithali 15:29.
29.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Bwana yu mbali na wasio haki.
Haleluya. Andaa Warumi 6:12. Hapa tunaona kwamba Bwana yu mbali na wasio haki, bali huisikia sala ya wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi 6.
Warumi 6:12 nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amin. Amin.
Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti,
Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti. Hivyo kumbe dhambi
hata mkazitii tamaa zake.
hata mkazitii tamaa zake. Hivyo kumbe dhambi chanzo chake ni nini? Mauti ni chanzo chake ni dhambi. Dhambi. Na tunaona pale Eden ilianza mauti kwa ajili ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamaliza kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 8. 21 mstari wa 8.
Ufunuo 21 mstari wa 8 nitasoma kama ilivyoandikwa.
21:8. Amina.
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabuduo sanamu na waongo wote,
na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hiyo ndiyo mauti ya pili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri tunamalizia kwa tahadhari hiyo, ichukue na ukae na Mungu vizuri.